Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na update hii ya leo inahusiana na moja kati ya mapresenter ambao wamepata umaarufu mkubwa kutokana na the way wanavyofanya kazi yao. Namzungumzia presenter ambaye yuko katika moja kati ya media ambazo zinafanya vizuri sana hapa Bongo Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni ADAM MCHOMVU. So kuna issue ambayo ilikuwa inasambaa sana. Hii issue ni kwamba kwa muda kidogo tokea mwaka jana ni kwamba Wasafi bwana wamekuwa wakichukua mapresenter ambao wanafanya vizuri katika media tofauti tofauti. Ndio maana tumeona pale Wasafi FM kuna watu ambao ni mahodari katika engo zao katika swala zima la kupresent upande wa radio, kama vile ukimtazama Maulid Kitenge ambaye alikuwepo katika ile media ya EFM akahamia kule, lakini pia vile vile bila kusahau wakina Zembwela, Lil Omi kutoka Times FM, Zembwela kutoka East Africa Radio na mapresenta wengine kibao wako pale Wasafi. So ni kwamba bila pia vile vile tukaona pia kuna baadhi ya mapresenta pia wameanza kuacha kazi kule Clouds na kuhamia katika media nyingine kama vile EFM, kama alivyofanya B Dozen ambaye watu wengi sana hawakutegemea. Hawakutegemea kabisa kwamba B Dozen B12 atakuja kutoka katika ile media ya Clouds, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana watu wameshamzoea akiwa pale, akiwa kama moja kati ya mapresenter ambao ni since day one presenter wa media hiyo ya Clouds FM. So ni kwamba pale wakawa wamebakia baadhi ya mapresenter ambao hivi karibuni tu siku ya leo tarehe 1 Aprili ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni ADAM MCHOMVU, moja kati ya mapresenter ambao wanafanya vizuri sana pale Clouds na ni wana umaarufu mkubwa mno, na yeye pia ameamua ajitoe katika media hiyo, na haijajulikana anaenda wapi, lakini kuna watu wameshaanza kudokeza kwamba ADAM MCHOMVU moja kwa moja atadondoka pale Wasafini, yani WCB, Wasafi FM. Kwa hiyo kwa watu wameshaanza kuhisi kwamba moja kwa moja basi kuna uwezekano kwamba Adamu akatoka pale alipo, kwamba ametangaza kwamba anatoka Clouds, basi atakuwa anaelekea Wasafi FM kama vile mapresenter wengine ambao wanafanya vizuri walivyokwenda pale, kwamba Diamond amekuwa na hiyo tendency ya kuchukua mapresenter ambao wanafanya vizuri katika media tofauti tofauti, ili mradi tu kuhakikisha kwamba media yake ya Wasafi FM inafanya vizuri na inazidi kwenda mbele. So Adamu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hiyo posti ambapo ameweka ile logo ya Clouds FM au Clouds Media Group CMG, ambapo ameandika kwamba hashtag washikaji zangu, kisha akaandika kwamba naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa muda wote tuliokuwa pamoja kama familia ya Clouds FM TZ. Let me take this opportunity to say goodbye, sababu sio tena mmoja wenu tena kwa maana ya familia ya Clouds Media. Sisi sote ni binadamu, kukoseana kupo. Kama kuna niliyemkosea naomba anisamee na mimi nimeshamsamehe. Ameandika hivyo. Pia baada ya hapo ni kwamba akaandika kwamba wish you all the best in life na kazi njema, Mungu akipenda tutaonana, Mwenyezi Mungu awabariki. So huo ni ujumbe ambao ameuandika ADAM MCHOMVU kwa ajili ya kuwaaga na kujulisha pia watu ambao wanamfuatilia au fans wake kwa ujumla kwamba yeye sio tena mwanafamilia wa Clouds FM, kwa sababu inasemekana kwamba ameacha kazi hapo katika media hiyo na haijajulikana anaenda wapi, lakini watu ndio hivyo tena wameshaanza kusema kwamba jamaa anatoka pale na kwenda Wasafi, kwa sababu ukitazama hata mwanadada mwingine ambaye anaitwa anafahamika kwa jina la Diva, na yeye alikuwa ni mfanyikazi au presenter wa pale pale pande hizo za Clouds FM, lakini naye pia alikuwa anataka kujiunga katika media hiyo ya Wasafi. Basi Diamond aliexpose hilo swala likafanya Diva aache kazi pale anyway. So hicho ndo kitu ambacho kilicho happen, lakini watu wamekuja na maoni tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo baada ya kuona kama vile ni kitu ambacho ni cha ghafla sana, na watu wengi sana hawajawahi kutegemea kabisa kwamba ADAM MCHOMVU atajitoa pale Clouds, kwa sababu ukizungumzia mtu kama huyu hapa tunazungumzia mtu kama B Dozen, ni kwamba B Dozen bwana, Yeye kujitoa pale ni kitu ambacho watu wengi sana ambao wanafuatilia game hii ya burudani kwa ujumla walikuwa wameshaanza kukinoti kwamba kitatokea, kwa sababu inasemekana kwamba pale Clouds kulikuwa kuna swala zima la kubadilishwa kidogo kwa strategy za kipindi cha Double XL. Nazungumzia kile kipindi cha extra extra large, Double XL. Ni kwamba ilikuwa presenter pale alikuwa main presenter alikuwa ni ADAM MCHOMVU kwa muda mrefu sana, lakini kwa mujibu wa viongozi wa pale inasemekana kwamba ADAM MCHOMVU umri wake ulikuwa umekwenda, hivyo basi walikuwa wanataka kile kipindi kiwe kina relate na vijana, hivyo basi wakawa wanahitaji presenter, main presenter pale awe ni kijana ambaye ni Kennedy the Remedy. Sasa kwa upande wake yeye B Dozen akaona kama vile kuwa kushushwa kutoka katika ile nafasi ya kuwa kama main presenter kuwa presenter wa kawaida pale pembeni kama wengine au akina Adamu, yeye aliona kama vile sio sawa sana kwake, ndo maana akaamua kujitoa. Kwa hiyo na watu wengi sana walivyoona hiyo issue tu wakajua kabisa jamaa atajitoa, na kweli ikawa hivyo, na main presenter akawa ni Kennedy the Remedy kama vile ilivyokuwa imepangwa. Lakini kwa upande wa ADAM MCHOMVU watu wengi sana hawakuhisi, kwa sababu walikuwa wanaona kabisa kwamba kila kitu kwa upande wake yeye kilikuwa kime remain the same. So kujitoa kwake watu wameshangaa. Kwa hiyo watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, yani katika ukipita sehemu za maoni pale utakutana na maoni mengi sana ambayo wanazungumzia hilo swala la baada tu ya kuona kwamba ADAM MCHOMVU ameamua ajitoe katika media hiyo ya Clouds Media Group, kitu ambacho kiukweli hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea. So watu wamekuja kuweka maoni yao, ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ili uone. Huyu hapa Micho amesema kwamba kaingia cha kike. Huyu hapa anaitwa Bwakila amesema kwamba du, Clouds inakuelekea ni kubaya. Huyu hapa anaitwa Cappuccino amesema kwamba tarehe 1 mwezi wa 4 leo. Kuna mtu akasema leo ni siku ya wajinga, yani bebi yake ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Rafiki wa Diamond amesema kwamba wewe si mjinga kama wajinga wengine, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba J Kazi, siku ya wajinga leo. Ni kwamba kuna watu wamerelate hii kitu ambacho amekifanya ADAM MCHOMVU na siku ya leo, ukizingatia leo ni siku ya tarehe 1 April, ambao siku hii wanasemaga kwamba ni siku ambao wanasherekeaga, ni siku ya wajinga, yani ile ni April Fool's Day. Kwa hiyo inasemekana wao wengine hawamwamini kabisa ADAM MCHOMVU alichokiandika, wakihisi kwamba kina uhusiano mkubwa sana na siku ya leo, kwamba leo ni April Fool's Day, siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo ni siku ya wajinga. Kwa amefanya hivi kama vile kuweka utani hivi kwamba hana mpango wote wa kutoka, sema tu ni siku ya wajinga. Kwa hiyo ameamua kufanya hivi kwa sababu kunuaga kuna tendency ya watu kufanya vitu vya kushangaza, wakijitetea kwamba ni siku ya wajinga. So huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Hayes Junior amesema kwamba za chini kwa chini anaenda Konde FM. Kuna huyu amesema kwamba anaenda Konde FM. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Uncle Zuma amesema leo ni siku ya wajinga. Huyu hapa anaitwa Wakarama TZ amesema kwamba siku ya wajinga duniani SA. Kuna mtu amesema leo ni today is Fool's Day. Huyu anaitwa Terry Mwinza. Huyu hapa mwingine, watu wengi sana kiukweli wamekuja kuzungumzia kwamba leo ni siku ya wajinga, kwa hiyo Adamu asiwatanie kabisa kwamba anataka kujitoa pale Clouds. Lakini huyu hapa Baby na Official yeye amekuja na maoni tofauti kidogo. Yeye amesema kwamba bwana Diamond Platnumz chukua kichwa hicho, akiwa anamaanisha kwamba huyu hapa ni presenter mzuri. Adamu ni presenter mkali sana hapa Bongo. Kwa hiyo kama vipi Diamond apite naye tu amweke pale Wasafi, atakuwa amefit sana. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. So na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje ile swala la ADAM MCHOMVU kujitoa pale, kujitoa katika hii media ya Clouds Media Group ambayo alikuwa anafanya nayo kazi kwa muda mrefu, au ni kwamba tu anatania kwa vile leo ni siku ya wajinga, siku ya leo ni tarehe 1 mwezi wa 4, yani April, tarehe 1 April. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.